Ni upi wajibu wa swala, lakini kwa nini ililetwa swala tano, lakini yule mtu asiyeswali anakuwa na jambo gani mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam, alhamdulillah rabbil alamina. Kwa kuanza, tunapozungumza swala, swala tunasema as-salatu huwa liahkami wa fihi almashruti. Swala ina hukumu, lakini pia swala ina sharti zake, na swala ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, kama sio dhambi ya nne. Mtume salama alisema dhambi ya nne ni babu atariku swala, ni mlango unaozungumzia hukumu ya swala, na ndio mlango ambao tunaotaka tupite nao leo. Wanasema watu wa lugha, anasema ataharifuha as-salatu lughatan adduai. Unaposema swala, taarifu yake tunataka tuitambulishe. Unaposema swala ni nini? As-salatu lughatan, swala kilugha huwa adduai, ni dua. Kwa hiyo unaposema swala, swala ni dua. Sio ukamwona Mkristo ukamwita we kafiri, wakati wewe mwenyewe pia ni kafiri mkubwa mno.
Wakati hali ya kuwa mwenyewe
Nitakupa kisa. Wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mama mmoja hivi aliolewa. Mama yule mume wake alikuwa mfanyabiashara. Alikuwa akisafiri muda mrefu sana kwenda kufanya misafara ya kibiashara. Kisa maarufu kinafahamika, kipo kwenye Kasasi Bani Israeli. Mama yule bwana, mume wake alikaa muda mrefu kwenye ile safari yake. Mama alivumilia we, akaona unajua kwa mujibu wa Hafsa mtoto wa Umar bin Khattab, babake alimuuliza, hivi mwanamke ana uwezo wa kukaa muda gani bila kukutana na mwanaume? Akasema siku 3. Imezidi? Akasema enda sana labda siku 10. Zaidi hapo akasema mwanamke ameenda sana mwisho miezi 4. Mwanamke hapo apiti. Tena huyo mcha Mungu. Yaani yule mwanamke ambaye yuko safi kabisa, yuko vizuri, homoni zake ziko sawa sawa, uwezo wake wa kustahimili bila kukutana na mwanaume ni siku 3. Aliyeoa ndoa akimlaza mke wake siku 3 hajakutana naye kimwili, analaaniwa na Allah na anapata madhambi makubwa mno. Amekatazwa mwanaume kulala siku 3 bila kukutana na mke wake. Dhambi kubwa mbele ya Allah na utoki uchomoki Kama hana matatizo.
kama hana matatizo.
Lakini mwanamke yuko vizuri, yuko salama na nini, alafu eti unamwacha tu binafsi yako tu, aisee rafiki yangu huna bahati mbele ya Allah. Unaelewa bwana?
Vipi labda amemwacha akaenda kutafuta huko akakaa miezi.
Sasa tuna kwenye kutafuta, kama ameenda kutafuta hiyo sahala, kwa sababu tutakuwa tumekubaliana. Lakini mwanaume anapokwenda kutafuta ajue uwezo wa kustahamili mke wangu ni miezi 4 tu. Tena huyo mcha Mungu yule ambaye yeye ana dini kweli kweli anamuogopa Allah. Lakini hawa kawaida kawaida, mapema mno. Kwa sasa yule mama mume wake ameenda kwenye safari za kibiashara, ameenda kule, mume kakaa muda mrefu, mwanamke alishindwa kuvumilia. Akajikuta amechepuka. Ile siku amechepuka alipata ujauzito. Akautunza ile mimba mpaka akajifungua, mume hajarudi. Unaelewa? Alipojifungua akasema, yaani mimi nimechukua mimba ya haramu. Amekaa, jambo linamfikirisha, ni mcha Mungu, katenda dhambi kubwa sana ya kuua. Dhambi ya pili kwa ukubwa hiyo, kuua, katu nafsi, dhambi ya pili kwa ukubwa. Sasa mama anafikiria, akaona hapana, ngoja niende kwa Nabii Musa. Mama akafika mpaka kwa Nabii Musa. Musa, nimekuja. Aha. Akamsimulia kisa kama kilivyo. Musa akamwambia, yaani wewe umeolewa, mama yako ameenda safari za kibiashara, ndio. Alafu umefanya zinaa, na umechukua mimba ya haramu, ndio. Ukazaa, na ukaua, dhambi karibia tatu wakati mmoja.
Utoboi.
Wewe utoboi. Akamwambia toka. Yaani hapa kimbia haraka. Mama yule akawa anakimbia, ameshika kichwa kwenye, ameshika mikono kichwani, anakimbia, analia akijua kwamba Mbele ya Mungu hana bahati tena.
imeisha hiyo.
Mwenyezi Mungu anamwambia Musa hivi, Musa, unamkataza yule mama, unamkimbiza, unamuona na madhambi makubwa sana, Kwa kuwa kazini nje ya ndoa akapata mtoto na akamua. Yule dhambi Musa ni kubwa sana. Musa. Yule dhambi ni kubwa. Sasa sikia, hapo ulipokaa kuna watu wana madhambi makubwa kuliko dhambi za yule mama. Musa akashtuka. Ala ya Rabbi. Pia atariku swala. Mtume Musa hapo ulipokaa, mtu asiyeswali swala tano ana madhambi makubwa kuliko dhambi za yule mama. Yaani mtu bora akazini nje ya ndoa akashika mtoto akamnyonga akamuua kuliko kukaa bila kuswali. Dhambi hiyo ni kubwa ya kuswali, ya kuto kuswali. Kubwa mno. Naelewa? Kwa hiyo Ndo hapa wanasema wa ama fi shar'an, ama kisheria tunaposema swala, anasema ibadatu dhatu li aqwali wal afwal al-makhsus. Anasema swala fi shar'an, wa kisheria ni ibada dhati ambayo aqwal wal af'ali, ina matendo maalum na ina maneno maalum. Kwa hiyo unapoingia ndani ya swala, unapotaka kwenda kuswali, hakikisha ile swala yako unajua vitendo vinavyokuwa ndani ya swala na maneno yanayotamkwa ukiwa ndani ya swala. Sio unaendaenda tu, unainama inama tu, Unafuata mkumbo tu.
Unafuata mkumbo. Wameinama.
Na wewe umeinama.
Umeinama, unachungulia.
Umeinuka, Unachungulia. Mwenyezi Mungu hapokei tendo la mtu yoyote yule illa bi shuruti thalatha, isipokuwa liwe na njia tatu. Al-awwal, ya kwanza kabisa, ala ilmu, awe na elimu nayo. Umeona? Mungu hapokei tendo la mtu mpaka kwanza awe analielewa, awe na elimu nalo, unalifahamu nje ndani. Kama unataka kufunga Ramadhani, uwe unaijua ile Ramadhani yenyewe. Unataka kwenda hija, ujue ile hija yenyewe sasa. Unataka kuswali swala, uijue ile swala yenyewe, kwa sababu kuna wakati utakuwa swala yako imechenguka na hujui kama swala yako imechenguka. Utakuwa una swali, imamu aende kuswalisha labda ni mshirikina, utakuwa swali nyuma yake, yaani kama shekhe ni mganga, unajua kwamba shekhe fulani ni mganga, anaandika andika matarasimu, shekhe anapigia watu ramli, shekhe ni mshirikina, utakiwi kuswali nyuma ya shekhe wewe wa design hiyo, mkache, achana naye. Unatakiwa uswali shekhe. Hata kama sasa wewe kama hujui hukumu ya swala, utajuaje kama shekhe ni sahihi au sio sahihi? Na lingine, labda shekhe hajui kusoma Qur'ani vizuri, shekhe hajui hakamu fi salati, hajui hakamu za zile washuruti, hajui hukumu na masharti ya swala, wewe swali nyuma ya huyo, kwa sababu swala yako inakuwa hamna. Kwa hiyo lazima ujue ahkamu salati. Kwa hiyo swala huwa li imadu dini, swala ndio nguzo katika dini. Anasema ala maftuhat bitakbir, swala inafunguliwa kwa takbiri, wa mukhtatam bitaslimi, na swala inafungwa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapa swala inakuwa tayari imeshafungwa. Sasa basi anasema wa yutafsiliha fil ababi taalia insha Allah, yuko mbele hapa anasema fadhilatuha ama fadhiluha as-salati, fadhila za swala. Anasema min aqadi arkani liislam, ni nguzo kubwa yenye umuhimu mkubwa katika zile nguzo tano za Kiislamu. As-salati, fadhila zake anasema min aqadi arkani liislam, ni nguzo kubwa katika nguzo za Kiislamu, baada shahadataini, badala ya zile shahada mbili, badala ya kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema bali hiya hamudu, bali hii ni nguzo muhimu sana alislamu, katika Uislamu. Wakad kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallama idha harrahu, Mtume alipokuwa akipata matatizo yoyote yale, Mtume alipokuwa akipata yoyote yale, amaru furu'i ilayhi fi salati, Mtume alikuwa akikimbilia kwenda kuswali swala. Hello bwana. Kwa unapopata changamoto yoyote Muislamu, unapopata shida yoyote, unapopata tatizo lolote, anfiru ila salati wala birrakataini, kimbilia katika swala, japo swali raka mbili, umuombe Allah tabaraka wa taala akukunjulie lile lililopo katikati yake, kuliko unapopata matatizo na kimbilia kwa waganga, kwa washirikina na nini, unakuwa miongoni mwa watu waliomkufuru Allah tabaraka wa taala. Lakini tariku swala la khairi fi dunya wal akhirah, mtu asiyeswali swala hana baraka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mtu pia wamekubaliana baadhi ya ulama wanasema atariku salati, mtu asiyeswali ayajuzu ayaktulu, anafaa kuuawa. Mtu asiyeswali swala tano anafaa kuuawa. Mashekhe sita wamekubaliana. Kuna baadhi ya mashekhe wakasema wakadhoofisha, lakini hukumu ya swala mtu anafaa kuuawa, mtu asiswali swala tano. Naelewa bwana. Sasa Allah anasema kwenye Qur'ani ilo pia vizuri, swala ni kitu muhimu, lakini kisha Allah hakuacha kitu isipokuwa chenye umuhimu isipokuwa swala tano. Ndio maana Mtume akasema ayu amali allati yahsabu nasa yawmul qiyama, jambo la kwanza kuhesabiwa watu siku ya Kiyama, as-salati, itakuwa swala yako. Ikiwa swala yako imetengenezeka, wa idha salatu salati, swala ikitengenezeka, fasada kula shay, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Fa idha fasada salati, swala yako kama ikionekana imefisidika, swala yako ikionekana ina makosa, basi mambo yako yote yatakuwa hayana umuhimu tena. Sasa kwa sadaka zako, zaka zako, mindhani swala yako haina maana, basi utakuwa huna jambo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunawatahadharisha watu, Kwamba wale wasiyeswali swala tano basi wajue wanaingia kwenye dhambi kubwa na yani hutakiwi. Bwana mmoja alikuwa anasema hivi, shekhe mmoja alikuwa anasema hivi, kaifa yanalu ala almar'ati allati tarku sala, unapata nini kwa mwanamke asiswali swala tano? Unapata nini?